Na katika mwendelezo wa kuletea yale ya kihistoria yaliyotokea katika soka hapo zamani, hususan katika mwezi huu wa saba, leo nakuletea yale yaliyojiri Julai 10. Na mnamo Julai 10 ya mwaka 1978, leo hii vichwa vyote vya habari vya magazeti makubwa nchini Uingereza viliandika kuhusu klabu ya Tottenham Hotspur. Enzi hizo wachezaji wa kigeni katika ligi kuu ya Uingereza walikuwa ni kutoka Scotland, Wales au Ireland. Hivyo tukio la klabu ambayo ndo kwanza ilikuwa imepanda ligi kuu ya nchini Uingereza kusajili wachezaji wawili wa kigeni tena katika kikosi cha timu ya taifa ya Argentina ambacho ndicho kilikuwa kimetoka kuchukua taji la kombe la dunia ilikuwa ni talk of the town. Ossie Ardiles yeye alikuwa first 11 ya kikosi hicho kilichotoa kombe la dunia, huku Ricky Villa akiwa anacheza kama substitution. Wachezaji hawa waliibuka kuwa vipenzi vya mashabiki wa Tottenham Hotspur na walifungua milango kwa wachezaji kutoka nje ya United Kingdom kuja kucheza Uingereza. Na usajili ambao unahusisha mchezaji fulani kujiunga na mahasimu wa timu yake ya zamani umekuwa ukiwashangaza wengi na kupewa nafasi katika vichwa vingi vya habari. Mfano, ule usajili wa Sol Campbell kutoka klabu ya Tottenham kwenda Arsenal na ule usajili wa Luis Figo kutoka Barcelona kwenda Real Madrid. Mpaka mwaka 1989 kulikuwa haijawahi kusikika kuwa kuna mchezaji amehama kutoka klabu ya Celtic kwenda Rangers au Rangers kwenda Celtic ambao ni mahasimu huko nchini Scotland. Nchini Scotland huu ulikuwa ni zaidi ya utani wa jadi, kwani upinzani huu ulihusisha pia misimamo ya kidini, Rangers ikiwa ni klabu ya Kiprotestant wakati Celtic ikiwa ni klabu ya Kikatoliki na yenye muunganiko wa watu wa Irish na Scotland. Mo Johnston alikuwa ni mchezaji wa Celtic kuanzia mwaka 1984 mpaka mwaka 1987 ambapo alijiunga na klabu ya Nantes. Mkataba wake ulipoisha na klabu hiyo ya Ufaransa mwaka 1989, mategemeo ya wengi yalikuwa ni kwamba angerejea katika klabu yake ya zamani, yani Celtic. Cha ajabu ni kwamba Julai 10 mwaka 1989 alitangazwa kuwa amejiunga na klabu ya Rangers. Hapa Rangers walikuwa wamemsajili mchezaji wa zamani wa Celtic ambaye pia alikuwa ni Mkatoliki. Usajili huu uliwaunganisha mashabiki wa Celtic na Rangers hususan katika kumaliza tofauti zao za kidini na ulishika vichwa vya habari nchini humo. Na Mo Johnston alikuwa na wakati mzuri zaidi akiwa na klabu ya Rangers ambapo alitoa mataji mawili ya ligi kuu ya nchini Scotland huku akifunga mabao 46 katika michezo 100 aliyochezea klabu hiyo.